Hata kama leo yako ni mbaya, leo yako ni ya huzuni, leo yako hauna furaha, leo yako hauna amani, endelea kupambana ukimtegemea Mungu, maana Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo kama unaitaka amani, kama unataka furaha, kama unataka mema yakujie, jitahidi sana, focus sana, pambana sana kumjua Mungu, maana vile ufahamu wako unavyomjua Mungu ni vile Mungu ambavyo anapata njia rahisi ya kuja kwako, kwa sababu Mungu akija kwako kama humjui, akija unaweza ukashangaa na ukawa na maswali mengi, lakini vile ufahamu wako utakavyokuwa mkubwa kwenye kumjua Mungu ndivyo na uelewa wako kwa Mungu utakavyoongezeka, lakini na utendaji wa Mungu kwako utakuwa mkubwa, kwa sababu utakuwa sio mtoto tena. Hem, fikiria kwa habari ya mtoto mdogo ambaye haelewi thamani ya milioni 10. Ukimpatia mtoto mmoja milioni 10 ambaye ni mdogo, kwa sababu haelewi thamani ya ile pesa, anaweza akaichezea pasina kufanyia chochote. Au unampatia gari Harrier, mtoto mdogo wa miaka 5, unamwambia mwanangu, nimekupa zawadi ya gari, kwa sababu haelewi bado, umri wake ni mdogo, ufahamu wake ni mdogo, uelewa wake ni mdogo, unaweza kukuta kwamba anaitumia kinyume na inavyotakiwa kutumika. Na ndivyo Mungu alivyo kwetu. Ni lazima umfahamu kwanza, ni lazima uelewe, ni lazima uwe na uelewa na elimu ya hicho kitu na elimu ya hilo jambo ambalo unamuomba. Kwa sababu gani? Mungu akiona umekuwa, ndivyo atakavyokupatia vitu vikubwa, lakini vile ufahamu wako ulivyo mdogo na jinsi ambavyo unamuelewa Mungu, na ndivyo ambavyo kukuhudumia wewe atatumia njia ambayo inaeleweka kibinadamu. Kwa hiyo itabidi atumie njia ambayo ni ndogo sana, tofauti na vile ambavyo mapenzi yake yalivyo kwetu. Mungu anakupenda sana. Mungu akubariki sana.